Serikali inaendelea kupeleka umeme katika maeneo ya vijijini yakiwemo maeneo ya miji yenye sura za vijiji. Aidha, kwa maeneo ya Ugele, Mosi, Cargrielo, Machinjio, Ulonge, Mtalagala na Msisina yaliyopo katika jimbo la Iringa Mjini, serikali itayapelekea umeme kupitia mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 15 kwa kila jimbo kwa maeneo ya Ugele, Mosi, Ulonge, Mtalagala na Msisina. Aidha, maeneo ya Kagaelo na Machinjio yatapatiwa umeme na TANESCO kupitia miradi yake ya ndani ya kusogeza miundombinu ya umeme kwa wananchi.
Naomba nishukuru kwamba umeme umeendelea kwenda na TANESCO wameshapeleka maeneo ambayo serikali imeshasema. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Ombi langu lingine ilikuwa tunaomba sana, tumejitahidi sana, TANESCO imetusaidia sana kutoa majiko ya gesi, lakini tusisahau watu wenye ulemavu waliopo ndani ya manispaa ya Iringa. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri kama unaweza kutupatia, asante.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa moyo wake mzuri wa kuwakumbuka watu wenye ulemavu. Nimepokea ombi lake na nitalifanyia kazi. Asante.
Ni lini sasa serikali itaanza kupeleka umeme mkubwa kwenye vitongoji ambavyo havijapitiwa na umeme mkubwa na hivyo kuvifanya vikose sifa ya kuwemo kwenye miradi yoyote ya maendeleo ya kupeleka umeme vijijini?
Ni kweli kwenye mradi huu wa vitongoji 15 kwa kila jimbo ni mradi jazilizi, unapeleka umeme kwenye vitongoji ambavyo tayari kuna miundombinu. Lakini kuanzia mwezi Disemba mwaka huu tunakuja na mradi mwingine wa vitongoji ambao utahusisha kujenga MV line na LV line, na kwenye mradi huu tumeboresha zaidi na tutakuwa na transformer zenye ukubwa wa KVA 50, 100 na 200 kulingana na ukubwa wa kitongoji. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maeneo ya vitongoji ambayo hajanufaika na mradi huu yatanufaika na mradi unaokuja. Asante Mheshimiwa Spika.